Mambo vipi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, ni kukaribisha tena kwa mara nyingine kusikiliza au kutazama taarifa zetu hizi pendwa ambazo tunakusogezea hivi karibuni. Na leo tunakwenda kukuletea siri nzito ambayo ilikuwa imejificha dhidi ya ligi hii ambayo inachezeka hapa kwetu katika kambi ya Nyarugusu. Na leo ni siku nyingine tena ambayo nakwenda kukusogezea moja kati ya siri zilizokuwa zimejificha katika ligi hii ya kambi ya Nyarugusu. Vile vile shutuma ambazo zimemkabili rais wa mchezo ambaye anajulikana kama Abe Mayele Kinwa amepata shutuma za yeye kula rushwa kulingana na mujibu wa maelezo mashabiki wa baadhi ya timu mbalimbali. Na pia taarifa hizi zimekuja kuvuja au zimekuja kubainishwa wazi baada ya barua au hatimiliki zilizoandikwa baina yake yeye na timu ya Regideso. Taarifa hizi ziliandikwa tarehe 26 ya mwezi huu wa tatu mwaka 2022. Siri hiyo ilivuja tu baada ya ligi hii ya watoto wadogo kuanza kucheza, na makubaliano hayo yalikuwa ni baina ya marefari na rais wetu wa mchezo hapa kwetu kambini Nyarugusu. Mashabiki au watu walalamika ya kwamba rushwa imepitiliza na imekuwa ni gumzo sana kwake, maana alikuwa ni kiongozi mzuri ambaye alikuwa hana tabia za rushwa, lakini watu wanashangazwa na jinsi ambavyo amebadilika kulingana na maelezo ya watu ambao wanafuatilia soka la hapa kwetu. Vile vile baadhi ya watu wanamtetea wakidai kwamba yeye kama yeye hana makosa, bali kila kitu ambacho anachokifanya wanadai kwamba kipo sahihi. Wanadai kwamba pia waache kumchafulia kiongozi huyu ambaye ni rais wa mchezo katika kambi hii ya Nyarugusu. E bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada, nilichokusogezea ndo hicho ya kwamba kambi hii ya Nyarugusu imepamba moto sana baada tu ya shutuma hizo kuwa zimetrend na zimevuja. Posti zimekuwa ni nyingi sana katika mitandao ya kijamii wakidai kwamba Kinwa amebadilisha, amekuwa ni made in rushwa, na hizo ni kauli ambazo zimetoka kwa mashabiki au mashabiki wa timu ambao walikuwa ni wapenzi wa timu zao, lakini rais huyo wa mchezo imetokea kuwabania au kuwapeleka vibaya vile ambavyo walikuwa watarajii. E bwana, mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada ya kuzidi kuzungumza, niseme kwa leo wacha niishie hapa, na hii ni EPA TV ndugu mtazamaji, ni kuache na Mungu akubariki.